Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Alhamisi. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu tunayapata kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 13, na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 23. Nitaisoma. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo ya manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 kinazungumza dhambi nyingine ya uasi ambao taifa la Israeli walilifanya mbele za Mwenyezi Mungu, zikiwa zimebaki siku chache tu kuingia katika ile nchi ya ahadi. Kwa wakati huu walikumbwa na uhaba wa maji. Ndipo watu wote wakamwendea Musa na Haruni, wakati huo Miriamu alikuwa ameshakufa, wakimwambia tupatie maji. Na katika hilo Musa na Haruni wakaenda mbele za Mwenyezi Mungu kumuomba. Lakini kabla hawajaenda mbele za Mwenyezi Mungu walipiga magoti. Walipiga magoti hadi miguuni kwa wana wa Israeli kwa kifudifudi, kwamba tumwamini Mungu katika kipindi hiki kigumu, zimebaki siku chache. Mwenyezi Mungu akawaita Musa na Haruni akawaambia, nendeni mkauambie mwamba utoe maji, na utatoa maji na mtawapatia maji wana wa Israeli. Tunajifunza kitu gani? Katika safari ya kufikia utimilifu, hasa unapofika mwishoni kabisa mwa safari yako, utajikuta kwamba changamoto zinakuwa ni kubwa sana na kukata tamaa. Ukiona changamoto zinakuwa ni nyingi, kukata tamaa kunakuwa ni kubwa, mashambulizi yanakuwa ni mengi, utambue umefika mwisho wa safari yako. Usije ukavunjika moyo, songa mbele. Wana wa Israeli walipokuwa wamekata tamaa katika safari yao ya kufika katika nchi ile ya ahadi, lengo la Mwenyezi Mungu wafike kule na wamwamini Mwenyezi Mungu kama yuko pamoja na wao. Wao hawakuangalia kusudi la Mwenyezi Mungu, wakaangalia mahitaji yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anavyowaita Musa na Haruni kwenda kuongea nao, anadhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu bado anatuhudumia katika safari yetu, katika kiu na mapungufu yetu ambayo tuko nayo ya kila siku. Viongozi wa kiroho wapo Kuhakikisha kwamba tunapata yale mahitaji, na hasa wakisimama wakimwendea Mwenyezi Mungu kwa maombi. Mwenyezi Mungu anawapatia maelekezo, muambie mwamba huu upasuke utoe maji. Musa na Haruni wakarudi kwa wana wa Israeli. Wakafika pale wakawakusanya, wakawaambia, mnataka tuwapatie maji kutoka katika mwamba huu? Wanageuza maneno wakati Mwenyezi Mungu amesema muambie mwamba utoe maji, wao wakajitwalia utukufu. Na badala ya kuambia mwamba wakaupiga mwamba mara mbili. Musa akapiga kwa fimbo mara mbili. Mwenyezi Mungu alisema uambie mwamba, yeye akaupiga mara mbili. Ni kweli Mwenyezi Mungu akatoa maji. Maji akatoka, maji ya Meriba, wana wa Israeli wakanywa yale maji. Baadaye Mwenyezi Mungu akamwita Musa kwamba kwa nini hamkunipatia utukufu? Kwa nini hamkunistahi mbele ya wana wa Israeli? Niliwaambia kwamba muambie mwamba utoe maji, ninyi mkaupiga. Adhabu waliopewa Musa na Haruni ni kwamba hawakuingia katika ile nchi ya ahadi. Ndio maneno haya anazungumza. Anasema hivi, hamtaingia katika nchi hii ya ahadi kwa sababu hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli. Kwa sababu ya hilo hawakuwaingiza taifa lile. Inasikitisha sana. Juhudi zote ambazo Musa na Haruni walikuwa nazo, hasa Musa, magumu yote aliyoyapata kwa sababu ya dhambi ya kutomwamini Mwenyezi Mungu, kutokumstahi Mwenyezi Mungu, hakuingia katika nchi ya ahadi. Tunajifunza jambo. Tuna viongozi wa kidini ambao wanasimama mara kwa mara kutuombea ili tupate mahitaji yetu ya kila siku. Tunaweza kufika hatua manunguniko yetu na baadaye pia dhambi zetu tukawatwika mzigo mpaka wakafika hatua ya kutokumstahi Mwenyezi Mungu, kumpatia heshima, kutokumwamini Mwenyezi Mungu. Na katika hilo asilimia kubwa sana ya viongozi wa kidini wengi hawajaingia mbinguni kwa sababu hawakumwamini na kumstahi Mwenyezi Mungu mbele za watu. La pili, tuna viongozi wengi wa kidini ambao wanajitwalia utukufu mbele za watu kwamba hayo anayoyatenda anapofanya maombi kwa ajili ya mahitaji ya watu, watu wapate kiu zao, watulize mioyo yao, anajiona kwamba yeye ndio amefika mwisho, yaani ni kwa nguvu zake amewapatia hayo. Hawampatii Mwenyezi Mungu utukufu. Na katika hilo utashangaa sana, wataalamu wa kiroho wanasema baadhi ya watu wanaoonekana wako mstari wa mbele kwamba wana nguvu za kimungu hawataweza kuiona mbingu kwa sababu hawajampa Mwenyezi Mungu utukufu. Na wale ambao wamempa Mwenyezi Mungu utukufu katika unyenyekevu huo watafika mbinguni. Yoshua aliingia katika nchi ya ahadi kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu. Musa na Haruni hawakuingia kwa sababu hawakumpa Mwenyezi Mungu utukufu, hawakumwamini Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atutie nguvu. Twaweza kuwa viongozi wa kiroho, twaweza kuwa tunasali sana, twaweza kuwa tunaimba kwaya, tunajitoa sana, tuko mbele kuweza kuwahudumia watu, lakini kumbe tumejawa kiburi mbele za watu. Watu watuone kwamba sisi tuna nguvu za kimungu na hatujamwamini Mwenyezi Mungu, hatujanyenyekea, hatujamstahi Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuhurumie, tusije baada ya kutumika hapa duniani tukakosa kufika mbinguni kama vile Musa na Haruni walivyofanya. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.